Yes, ladies and gentlemen, asante sana kwa sababu bado uko na sisi Student Connect, na hapa niko na timu kubwa ambayo kimsingi pengine ndio inakwenda kutupikia vizuri kabisa na kuweza kuwaleta wale wanaostahili kushinda katika tukio hili zima la Miss and Mr. UDSM. Na hapa kama nilivyokuahidi, nipo na jaji nambari 1, naye ametulia vizuri. Habari yako jaji?
Naendelea vizuri, niko vizuri.
Uko vizuri? Pole na hongera na kazi.
Asante sana.
Yes, tukio kwa ujumla, kwanza wanakuita nani?
Naitwa Tatu Musa Ntimizi, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya Mr and Miss UDSM, pia ni kiongozi wa Daruso, naibu waziri wa Katiba, Sheria na Utawala Bora.
Hongera sana.
Asante sana.
Yes, tukio zima kwa ujumla umelionaje?
Tukio ni zuri na mengi mazuri yanazidi kuja. Tukae mkao wa kula kwa sababu everything is going to be cooked perfectly. Haikuwa rahisi, lakini mimi nikishirikiana na kamati yangu pamoja na Wizara ya Michezo tumekuwa tukihakikisha tunawapa watu kitu wanachokihitaji.
Wewe kama jaji nambari 1, kile ulichotegemea kusema kwamba nitakikuta kwa washiriki leo pengine umekiona na umekikuta?
Nimekikuta na zaidi.
Wow, kwa tutegemee mambo mazuri zaidi.
Tegemea mambo mazuri kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Yes, lakini pia tuko na jaji nambari 2 ambaye kimsingi naye amehusika vizuri na vyema kabisa hasa katika kuweza kuwaleta wale ambao watastahili kuendelea na safari ambapo tunazidi kuendelea hapo mbele. Madamu, habari yako?
Salama za kwako?
Safi kabisa. Unajisikiaje kuwa jaji nambari 2?
Haya, najisikia furaha. Kwanza ni experience ambayo nimeifurahia na nimekutana na vipaji vingi. Najisikia furaha.
Na wanakuita jaji nani?
Fatuma Mpendu.
Wow, Fatuma Mpendo. Na vipi kile ambacho ulitegemea kukikuta umekikuta hapa?
Yaani nimekuta zaidi ya nilivyotegemea, kwa sababu nilikuwa kwanza sijategemea namba hii, namba imekuwa kubwa mno, lakini pia vipaji ni vingi, pia watu ni wamejipanga. Kwa hiyo walijipanga kuja kupambana na judges na tumepambana kweli mpaka nimechoka.
Sasa natamani kujua wadau wa sanaa hii ya urembo lakini pia na ubunifu wao wategemee nini hasa katika kuleta soko jipya la walimbwende lakini pia na wale mister.
Wajipange kwa sababu nafasi zao zinakwenda kuchukuliwa, kwa hiyo wajipange na wao ili wabaki, ili ushindani uwe mzuri zaidi, vinginevyo watawatoa kwenye game.
Hongera sana na pole pia.
Nashukuru sana.
Yes, ladies and gentlemen, guess what? Pia katika watu wakubwa, sanaa kubwa au wadau wakubwa hasa katika sanaa ya ulimbwende lakini pia na fashion, hapa ninaye Madam Patricia. Yes, sasa hongera sana kwa kuwa jaji katika mashindano haya.
Shukran sana.
Vipi kile ambacho ulikitegemea toka unakotoka huko mpaka umefika hapa, umekipata?
Yeah, of course nimekipata hicho na kimezidi actually. Sikutegemea kutakuwa na warembo wengi, kutakuwa na magentlemen wengi kiasi hiki, lakini actually I am surprised. Na pia nina furaha kwamba naona idadi ya watu wanafunguka na wanakuja kushiriki pageant industry. I am so happy for that.
Yeah, mara nyingi sana wewe umeshiriki kwenye matukio makubwa mengi hasa katika sekta hii na sanaa hii ya urembo. Natamani kujua katika zile changamoto nyingi ambazo pengine hata wewe umezipitia, je, unaona watatuzi wanakuja katika sekta nzima ya urembo na sanaa hii ya ubunifu?
Yes, tukilinganisha na miaka miwili iliyopita, kwa sasa tuko sehemu nzuri sana sisi kama Tanzania. Tunapata a lot of watu wanaotushika mkono, tunapata a lot of influencers ambao wanatusaidia pia wanatufundisha kwa namna moja au nyingine. And of course, tasnia ya urembo Tanzania inapanda kwa kasi sana.
Unawaambia nini wadau hasa wa sekta ya urembo, sanaa na ubunifu, hasa kuelekea tukio la tarehe 13 mwezi wa pili la Miss and Mr. UDSM?
Actually, kwa kwanza na hawa warembo wetu na magentlemen tulionao leo, tuliowapata leo, we are expecting something fire, something very nice on February. Lakini pia wakae, wasubiri and wajitokeze kwa wingi kuja kuona Mr. and Miss UDSM February.
Kuna future wewe umemchukua kabisa, unaona huyu nitatembea naye, nitamtrain, nitammoderate?
Sasa hayuko mmoja wawili, wamepata almost watano hivi. Yeah. Now I really wish wapite kwenye hii first stage. Yes, and then we'll see what future hold for us.
Kama wasipopita?
As long as wametokea hapa, that means wana moyo wa kufanya hiki kitu. Kwa hiyo as long as you showed up, then you are ready. And if you're ready, I'll work with you.
Hongera sana na tukushukuru sana.
Asante sana.
Yes, ladies and gentlemen, nakushukuru sana, na hiyo ilikuwa ni timu ya majaji na imeweza kutuambia vitu vingi sana. Kwa ukubwa tutegemee mambo makubwa zaidi ambayo yanakuja hapo mbele na kabisa kuelekea kwenye tukio zima la Miss and Mr. UDSM tarehe 13 mwezi wa pili. Mimi ni MC Kevo, nilikuwa na timu yangu kubwa ya Student Connect. Nipende kukushukuru sana wewe Mtanzania kwa kuweza kukaa na kutuangalia mwanzo mpaka sasa tunafika mwisho. Shukrani sana kwa director wangu wa nguvu, Mnyamwezi mwenyewe Simon ambaye alikuwa nyuma ya kamera. Mimi kama nilivyokuambia naitwa MC Kevo. Stick na sisi, bado tutazidi kukupa taarifa zote ambazo zinahusiana na Miss and Mr. UDSM.